Sasa kitu kingine pia, taarifa ambazo nimezipata ni kutoka kwa shuhuda wa tukio hilo, ameweza kufunguka kitu gani ambacho kiliweza kutokea. Kwa hiyo tunaungana na bibi huyu hapa ambaye jina kidogo amesema lihifadhiwe, aweze kutuambia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mpaka taarifa hizi kusambaa, japokuwa Morrison yeye anasema kwamba taarifa hizi sio za kweli. Hebu shuhuda, tuambie ni kitu gani ambacho ulikishuhudia wakati tukio zima linaweza kutokea?
Yaani Morrison alikuwa ameshuka kwenye gari la wachezaji, umeona eh? Dereva wake gari alikuwa amepaki huku sheli, huku kishatoka msikitini kwa huku upande wa huku, umeona eh? Baada ya hapo ana begi lake, kavaa kiburi chake cheupe, akaja mpaka pale. Kufika pale kulikuwa kuna mashabiki wa Yanga wengi sana, wakawa wanamzomea, umeona eh? Yeye kafungua gari kaweka lile begi, umeona eh? Wakawa wanaendelea kumzomea. Alichokifanya akatoka na kisu, umeona, mbisu, akawa anawakimbiza wakimbiza, anarudi kwenye gari, anakuja anataka kuingia tu, anamzomea tena hivyo hivyo. Baadaye sasa ikabidi akazaa na mmoja, akamkimbiza mmoja, jamaa mmoja hivi, kamkimbiza huko na bisu lake mkononi, kamkimbiza yule jamaa kama unaenda kama mitaa kama makaburini huko, kwa wanaojua makaburini ya wireless kidogo huko, akawa anamkimbiza yule jamaa, akaingia kwenye maji machafu. Alivyoingia kwenye maji machafu, sasa yule jamaa akawa anataka abebe tofali ampige Morrison. Umeona alivyoanguka pale kwenye yale maji machafu, huwa kuna tofali, akawa anataka kokote ile tofali ampige Morrison. Baada ya pale Morrison aka kabla hajashika, kabla hajarusha ile tofali, Morrison akachukua kile kisu akakikita chini hivi ti. Umeona watu ndo akaenda kumuita polisi. Polisi akaja pale akamchukua Morrison, akaja akamuingiza kwenye gari yake, au wakaondoka zao, hajamchoma mtu kisu wala nini. Umeona? Sasa sijui huko mbele huko kama ndo baadaye watamuita polisi au vipi, lakini hakuingia kwenye gari la polisi, aliingia kwenye gari yake, wakaondoka zao.
Naam, asante sana shuhuda na taarifa, kumbe ndo hivyo zinavyosema kama ulivyomsikia hapo. Lakini pia kwa taarifa nini ambacho kitajiri, endelea kukaa na sisi Talent Online TV, licha ya kwamba Bernard Morrison mwenyewe amesema kwamba hakuna taarifa za kweli kuhusiana na hichi. Hii ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Nadhani kile ambacho kitakuwa kinajiri kinaendelea, basi utakuwa unakipata hapa hapa. Kikubwa tu ni kuhakikisha unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Hii ni Talent Online TV. Asante, lakini pia achia komenti yako hapa chini. Bye bye.